Kamati ya Fedha na Uongozi ya Manispaa ya Kigoma Ujiji imemkataa mkandarasi aliyekuwa amechukua tenda ya miradi miwili ya soko la Mwanga na mwalo wa Katonga.
Mimi kwanza kama mheshimiwa diwani mwanamke nimesikitishwa sana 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 kuona hakuna kazi zinazoendelea. Eneo hili lilikuwa linafaidisha sana wanawake katika kujipatia kipato na kusomesha watoto wao, lakini mpaka saa hizi kweli hali hii hakuna kinachoendelea. Na Mheshimiwa Rais amekuwa ni mheshimiwa ambaye ameweza kusimamia miradi mikubwa ili iweze kutekeleza na kuihubiri sana kwamba kuna watu amewaweka huko waweze kusimamia na miradi iende. Kinachonisikitisha kwa majonzi makubwa, mimi kama mama kiukweli inaniliza sana napokuta miradi imesimama, hakuna kinachoendelea na tatizo hatuelewi liko wapi. Yaani hapa hamna vifaa, hamna chochote kinachoendelea. Wameweka uzio hivi, wamekinga watu wakwenda kujisaidia, watu wakwenda kufanyaje? Hakuna kinachoendelea, hakuna vifaa, hakuna nini. Yaani mimi mpaka nashindwa kuwaelewa, nimechanganyikiwa kwa kweli. Nasema hivi, nataka niongee kitu kimoja. Sisi hatukuja hapa manispaa kwa ajili ya kuonyesha sura zetu. Sura zetu sisi zinatazamwa huko kwa wananchi waliotutuma tuje tufanye kazi. Kinachosikitisha ni kuona miradi hii imefeli. Imefeli wapi? Na kama ni TAMISEMI, basi nimuombe Mheshimiwa Rais, mimi kama mama mwenzake, aliangalie kwa jicho kubwa sana idara ya TAMISEMI. Kama kuna fedha zimekwama, basi watuletee fedha. Kigoma tuache sisi madiwani, miradi yote inatekelezwa. Hatuwezi kuwa madiwani wenye maneno, tunahitaji tuwe madiwani wenye matendo, na tuache legacy kwa mkoa wa Kigoma kwamba kuna kitu tulifanya sisi kama madiwani. Sasa hapa tunaacha nini? Tumebakiza 3 months, tunaondoka kwenye udiwani, hakuna kitu chochote tumeacha. Kiukweli mimi nataka niseme hivi, aliyekwamisha mradi huu tunamlani sisi madiwani, haki ya Mungu tunamlani. Hatuwezi kuwa tunapiga kelele tangu mstahiki meya ameanza. Wakati ameingia madarakani alianza kuzungumzia miradi ya taktiki. Mpaka saa hizi mnataka tuwaachie watu wengine ndio waje waseme walifanya kitu, wakati sisi hii miradi tumeipigia kelele sana. Jamani, mnataka tumwage razi? Mnataka tumwage razi au ni mwage razi jamani?
Basi mama, basi.
Na wenzangu pale wamekaa na mandoo hawaelewi hata wafanyeje.
Ukiangalia amesema kwamba tayari ameshafanya site clearance. Ukiangalia tu kwa sura ya kawaida, hata hiyo site clearance bado haijafanyika. Haijafanyika kwa maana gani? Si migazi hiyo hapo haijaangushwa na ni moja ya site clearance. Sasa ukisema umefanya site clearance wakati migazi inaonekana iko hapo, hiyo site clearance umeifanya ulioifanya umeifanya wapi? Lakini achilia mbali hapo tena, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili gate lenyewe hii hata kumalizika kujengwa kwa maana ya uzio huu hawajamaliza, na ndio maana utawaona watu wamo, kwa sababu maeneo ya kupita yako mengi. Kule mbele kabisa hawajafunga kabisa mabati, hata mabati. Eneo hili hawajafanya nini? Hawajafunga. Kwa hiyo kimsingi mimi nikiangalia mradi huu, mimi nina mashaka kwanza na hawa watu. Na mashaka na hawa watu kwa sababu gani? Leo mradi unatakiwa uishe ndani ya miezi 10 na ngapi? 12, kwa maana ya mwaka mmoja. Leo tuna tarehe ngapi? 6 mwezi wa ngapi? Tuna tarehe 6 mwezi wa pili. Hivi ni miujiza gani watakaoifanya ndani ya hii miezi 10 iliyobakia huu mradi huo umeisha? Kwa maana ya mradi huu hapa na mradi wa Mwanga. Ni miujiza ya namna gani? Yaani wataota ndoto zipi? Kitu ambacho hakipo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia humu ndani, mimi kama diwani wa eneo hili kwanza, ukifika humu ndani unaona hakuna jambo lolote lililopo humu ndani. Kuna hapa skaveta ilikuwepo moja, ndio hii imetolewa hapa, imeenda kuhamishiwa wapi? Sasa watu kwenye miradi mikubwa kama hii ya thamani ya shilingi bilioni 16 na milioni 400, mmeona wewe mwenyewe wana skaveta moja na wana lori hili, na sina imani kama hata ile lori kama ni nzima. Sasa huu mradi wanaofanya kwa miujiza gani? Mimi na mashaka na hawa watu kwenye huu mradi. Mimi ninachokisema kwenye hii miradi inayofanyika, hawa naona kama wamekuja kutuchezea, sio kuleta miradi. Kigoma kazi yetu sisi tunataka miradi, sio maneno. Leo huu mradi upo, leo hivi wananchi wameshahama. Tumewahamisha kwa nguvu kubwa sana. Wanateseka kufanya kazi nyingi sana, kubeba mabetri kupitia maeneo mbalimbali. Shida ni mradi huu uanze, na tunawaaminisha kwamba unaisha ndani ya mwaka mmoja. Rais wetu katoa fedha nyingi. Leo hakuna kinachoendelea. Ni miujiza ipi waniambie watakaoifanya ndani ya miezi 10 kuhakikisha huu mradi umefanya nini? Umemalizika. Huu muujiza ni muujiza gani? Lakini vinginevyo, hebu watuambie wanajiona nini kwenye miradi hii?
Package 2. Hii package 2 ina miradi miwili kama wanavyosema wao. Ina maana ina mradi wa soko la Mwanga na mwalo huu wa Katonga. Lakini kwa bahati mbaya sana ukiangalia hakuna viashiria vyovyote ambavyo vinatushawishi sisi kama kazi zinaendelea.
Yaani hawa wakandarasi au huyu mkandarasi hapa Kigoma mjini hata address hana. Address hana. Yaani ukisema uwatafute uende hata kwenye yadi yao uweze kuona vifaa ambavyo wanakuja kufanyia kazi, hakuna. Lakini habari ambazo ziko nje ya utaratibu, wao wanaonyesha kwamba hakuna ambalo sisi kama manispaa ambao ndio wenye mradi tunaweza tukawafanya. Wao wanaamini wao kwamba wao wana connection kubwa TAMISEMI, na hili jambo ndipo lilipoharibikia hapa. Hata sisi wengine kwa bahati mbaya huwa hatuna ujanja ule wa kutafuna maneno. Hii nchi ni nchi yetu sote. Miradi kama hii inakuja kuinua kipato cha wananchi. Leo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaingia madeni kwa sababu ya kuja kuwasaidia wananchi. Hasa utaratibu kama huu kimsingi haupo. Mimi niseme mstahiki, tunakwenda kwenye majumuisho, lakini hakuna statement yoyote zaidi ya kukataa huu mradi kwamba umeshindwa kufikia malengo.
Kwa upande wake meya naye alikuwa na haya ya kusema.
Nasema hapa mbele ya vyombo vya habari, TAMISEMI panatakiwa serikali pachunguze sana. Hawa wakandarasi wanapatikana kupitia TAMISEMI. Sisi tunakuja kuletewa tu kwa maana kusaini mikataba, lakini alikuja hapa waziri mwenye dhamana Mohamed Mchengerwa tarehe 12 mwezi wa 8, tukamuomba tukutane naye sisi madiwani, akatupa hiyo nafasi, tukakutana naye, tukamwambia Mheshimiwa Waziri, tumepata miradi mikubwa sana katika mji wetu wa Kigoma wa bilioni 16.5, lakini mbona mnatuletea wakandarasi wasiojiweza? Sisi huyu mkandarasi tumemhoji, tunataka tujue uwezo wake, hatukuwahi kuona. Tunataka tujue kwamba kiasi gani cha mtaji alichonacho, hatukuwahi kuona. Sasa tunataka tuone ni namna gani alivyoruhusiwa kupewa huu mradi wa bilioni 16 ambaye hana mtaji. Mheshimiwa Waziri kitu alichokisema, alimwagiza katibu wake awasiliane TAMISEMI siku hiyo. Siku ile katibu wake alisema yeye akamletea taarifa waziri mwenye zamana. Wao wenyewe wanashangaa huyu mkandarasi alipitapitaje, kwa sababu hata wao wenyewe walimkataa. Sasa kuna haja ya TAMISEMI kuchunguzwa vizuri kule. Lakini ndugu zangu, sisi huu mradi huu uko kwenye eneo la wafanyabiashara. Ina maana kwamba kuna wafanyabiashara wameondolewa katika eneo hili.
Yes.
Kwa huu mradi ni wa kimkakati. Hapa kuna watu watafilisika, kuna watu wamefilisika. Leo hakuna chochote kile kinachoendelea. Lakini kuna soko la Mwanga. Mnakumbuka ndugu zangu, wafanyabiashara waliondolewa pale soko la Mwanga. Hapa waheshimiwa madiwani wenzangu wamesema hakuna hata nyumba, hata banda la kusema kwamba tunaweza hata mvua ikinyesha kwamba tukajikinga, hakipo. Halafu leo tunasema kwamba tuna mkandarasi. Ndugu zangu wananchi, mkandarasi mmemwona na amesema mpaka mkandarasi mshauri
Huyo hapa nyuma yako.
huyu hapa
Hey, hey.
mkandarasi huyu hapa, na mkandarasi wetu mshauri wa serikali
Hey, jamani samahani kidogo. Hebu tunyamaze.
umesemwa kwamba una miradi miwili unaisimamia, kwa maana ya mradi wa barabara inayotoka hapa Katonga kwenda wapi? Ujiji. Lakini pia kwenye makorongo, mnakumbuka kama hapa tuna makorongo makubwa sana, yako 7. Tuna daraja la kule wapi?
Kagera.
Kagera. Mpaka leo hata 20% hajafikisha. Wewe leo tukikutana hapa unawatetea wakandarasi. Kuna nini katika hii miradi? Kuna nini? Kuna nini? Mnataka tuandamane kama waheshimiwa madiwani wenzangu walivyosema kwamba twende kwa Mheshimiwa Rais. Sasa kwa vile mimi nasema sasa kama meya, kwa vile huu mradi haujaanza, ni vizuri mkandarasi ujitathmini, unyoshe mikono ili tumpe mkandarasi mwenye uwezo. Kwa vile hujaingia hasara yoyote ile, haya mabati hata madiwani tunaweza tukachangishana tukayalipa kabisa, kwa sababu hakuna gharama nyingine yoyote uliyoingia tofauti na mabati.
Tunalipa tu.
Sisi madiwani tutaacha posho zetu, tutachangishana, tutalipa. Wewe onyeshe mkono uondoke, tumlete mkandarasi mwenye uwezo. Wewe unasema kwamba haya mabati haya yameletwa baada ya sisi kusema sana kwenye baraza la madiwani. Ndio yakaja kuzungushwa. Leo tena tunaenda kukaa kikao kingine cha baraza la madiwani, ndio mnajifanya kwamba mmenunua hizi
Leo hii.
Sasa sisi tunaenda kwenye vikao maalum, kwa maana vikao vya kamati ya fedha, vikao vya baraza la madiwani. Huyu mkandarasi tunaenda kumkataa kwa sababu hajaingia gharama yote ile. Sisi tutaenda kumtafuta mkandarasi mwingine.
Pia kwa upande wa wananchi nao walikuwa na ya kusema.
Mradi huu sio kusema tulifurahi au tuliukataa. Tunaukataa baada ya kuona hali inavyoonyesha sio mradi, imekuja kutuponza sisi ambao ni wakazi wa hapa, kutuletea udanganyifu tu wa kusema kuwa wanatuletea mradi. Sio mradi huu. Mradi tuliokuwa nao ulikuwa unatusaidia sana kutupa kila tunachokihitaji sisi, mahitaji yetu. Tuna miradi yetu ya uvuvi ilikuwa inatuendesha vizuri, tunafanya mambo yetu, tunasomesha watoto, tunafanya chochote kile. Lakini baada ya kuja huu mradi tunaona unasisimia, hauna chochote unachokifanya na sisi ambao ni wazaliwa wa hapa tunazidi kunyongonyea, tunashindwa hata kusomesha watoto kutokana na walivyotufanyia sisi. Wametuhamisha hapa kimabavu, kuwa wanatuletea miradi, mradi hauendi mbele. Kwa hiyo mimi nasema hivi, kama imeshindikana waondoe, si turudishe miradi yetu kama tulivyokuwa zamani.
Ni mwanachama wa BMU katika mwalo huu. Leo tunasikitika, tunaona huzuni. Wananchi wa hapa tumefungiwa fensi ambayo imekuwa ni kitendawili. Tumekatazwa shughuli zetu za uvuvi ziweze kufanyika kwa uhuru na nafasi. Leo waandishi wa habari, mkitoka hapa, nyuma ya fensi hii kuna vyombo vya uvuvi viko hapa. Ukitokea upepo hapa ni hatari sana. Watu walikuwa wana fedha zao za kusomesha watoto, tayari watu watakwenda kuwa maskini kwa mradi ambao unaonekana ni kitendawili ambacho hakijulikani kitategulika lini. Kwa hiyo sisi tunasema wananchi kwa ujumla, kama